Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Tugeza Online, na tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Esma Khan, na Esma ameweza kuposti hapa taarifa moja kwenye peji yake ya Instagram. Inaonekana kuna watu ambao sasa hivi kidogo wanamchanganya, kuna watu ambao wanaleta shobo mdundo kwake, wanamletea vitu ambavyo yeye havielewi kabisa. Kwa hiyo ameamua kuwa anawajibu watu wote ambao wanakuwa wanamdiscuss, watu ambao wanakuwa wanamuongea, mara Esma yuko hivi, Esma ana tabia ile, Esma ndo maana ndoa zinamshinda, hadumu na mwanaume. Mara wengine anasema kwamba sababu ambayo inapelekea Esma asidumu na wanaume ni kwa sababu anategemea mali za kakake ambayo ni Diamond Platnumz. Na kipindi cha nyuma alishawahi kusema kwamba anavutiwa sana akimuonaga Diamond alivyo. Kwa watu wakamwambia kwamba inaonekana wewe unampenda pia kakako, unampenda kimapenzi kakako, tabia za kipumbafu, mwanamke gani unamtamani kakako eti ni mzuri, ana mara anaimba vizuri, vitu kama hivyo havitakiwi viongelewe na dada mtu, unatakiwa aongee mwanamke baki wa nje. Kwa hiyo manake watu maneno kama haya ambayo huwa wanamuongea Esma, yeye huwa anaishi nayo, lakini ameamua sasa kuambia, ameamua kuongea kidogo, ameamua kuachana wale watu ambao mnakuwa mnamuongea mwanadada huyu Esma Khan. Esma ameweza kuposti picha moja safi kabisa, kapendeza kweli kweli, ni mrembo, ni mzuri, yani utafikiri kama vile hana mtoto. Ni mzuri kweli kweli kwa sababu amechanganya, ni Mwarabu huyu, asili yake ni Mwarabu, babake manake ni Mwarabu, mamake ndo Mbongo. Yeye ni Mwarabu lakini mamake ndo Mtanzania halali, mtoto wa Kigoma, Sandra kama Sandra. Ameposti hizo picha na kusema kwamba I know, najua mnanidiskasi sana, mnanidiskasi mno, lakini tafadhali mkifika mahali hamuelewi, naombeni mnipigie simu niwaambie. Najua mnapenda kuniongelea sana, kila kukicha mnapenda kuongelea maisha yangu. Naombeni siku mtakapofika sehemu ambapo hamjui mnachokiongelea ni nini kuhusiana na mimi, basi mnitafute kwenye simu niwaelezee kiunagaubaga, nimechoka. Shilole akaja akamwambia kwamba mimi nilikusahau kabisa, umedamshi kweli kweli, umependeza, lakini dadangu wewe sio kama ndo mimi dada, usema mashallah uko vizuri kweli kweli. Akasema kwamba Zanzibar hii moja. Wasema kwamba mashallah my beautiful friend, you look so gorgeous, amazing. Esma akamwambia kwamba best of my best. Dida akamwambia kwamba kwa kweli kama watu wanakuongea alafu wakashindwa kuelewa wanachokiongea ni nini, ni bora wakupigie simu wakuulize eti Esma hapa na baada ya kuachana na Msizwa ulikuwa una date na nani? Atawaambia. Baada ya kuachana na Petimani wakuache, ulikuwa una date na nani? Basi Esma atawaambia, lakini sio mnamdiskasi alafu hamna taarifa za kutosha kuhusiana na yeye mwenyewe ambaye mnamuongelea. Mkishindwa anawaambia mnitafute niwaelezee baadhi ya details ambazo hamzijui kuhusiana na mimi, kidogo mpate cha kuongelea kingine. Unasema kwamba ila hili dada ni lizuri kweli kweli, bibi mzuri wangu. Esma akamwambia kwamba nakutafuta cha umbea, nakutafuta kweli kweli. Huyu akamwambia kwamba Esma ni mzuri bwana, tuacheni utani, umekuwa kama baby doll. Wasema kwamba na makeup ipo mahala pake kweli kweli. Wasema venye mimi nipo stage ya kwa nini Taraji ajua kucheza kuliko mimi. Wasema kwamba unajishtukia sana wewe gubu, kila siku unahisi unasemwa mjinga tu wewe, huna akili. Wasema kwamba ila wewe mtoto ni wa moto, umependeza mwaya, uko vizuri, acha wakuseme tu. Wasema Juma Lokole anafeli wapi kukuoa wewe, au nimesahau ninyi ni marafiki eh? Juma Lokole akimuoa Esma dunia inasimama, kwa sababu Juma na Esma ni kama vile mtu na dada yake, ni marafiki sana, marafiki kweli kweli. Unasema kama madam, tunakupenda, twende mbele turudi nyuma. I say Esma ni mzuri sana. Twende mbele turudi nyuma, Esma ni mzuri. Kwanza nimechoka kuwa mwanamke mpweke na mimi nahitaji kupata mwanaume. Jamani, namba yangu ni hii hapa. Matapeli wa Insta hawa. Wasema leta majina matatu ya babako, au umenoga kweli kweli Esma. Wewe ni mzuri, wewe umependeza, wewe ni mrembo kweli kweli, una sifa za kuwa mwanamke bora kabisa wakati wote. Yasema you're looking so pretty, wasema kama umenoga kweli kweli, wasaidizi wa kazi za nyumba kwako, umependeza sana. Sister, naomba uolewe basi.
hata na Haji Manara, maana Haji Manara tayari ameshamwacha mwanamke wake mmoja, kwa hiyo anahitaji kuongeza mwingine. Kama vipi, nenda kwake. Kwa katika picha ulizowahi kupendeza, hii ndo zaidi, usimwache huyu mpiga picha, anajua kweli. Unasema uolewe sasa jamani, hata na Juma Lokole, mengine tuyaache, ila tunahitaji uolewe mwaka 2023 huu. Anaolewa nini? Pesa anayo, watoto anao, anataka nini? Pia kama mpenzi akihitaji anaye, anampata dakika zilo tu, mwanamume anakuja wa kuspendi naye. Wasema jamani, unazidi kunikosha tuwe dada, unazidi kuwa mzuri, umefanana na Beyonce kabisa. So kwamba Rokulemba leo amekupatia kwelikweli, mashallah, habiti tumependeza mwaya, umekuwa mzuri mzuri kweli. Wasema kwamba hicho kitambaa kinapatikana dukani kwa Esma au kinapatikana wapi? Maana nimekipenda ghafla, nimekipenda kwelikweli. Wasema kumbe ni mzuri hivyo, sasa tulia kwenye kuchagua upate mwanaume wa maana na wewe upate kaya yako. Acha kudanga, acha kufanya mambo ya ovyo, tulia kwenye ndoa yako. Wasema tena wakuache kabisa, life is too short, wakuache kabisa kabisa kabisa. Tunakupenda kipenzi chetu, nakupenda wewe, nakupenda siku zote. Umependeza my dear, umependeza kweli kweli. Wasema kwamba shikamoo, kama Cardi B, umependeza kama Cardi B wa Tandale. Unasema kwamba Esma nakupenda, umependeza, nywele pambe, kila kitu kiko on point. Umependeza, wanaokusema na kukuchukia acha waongee tu, lakini sisi tuko na wewe bega kwa bega maisha yetu yote. Mashabiki hawa wanakuambia ukishapata mashabiki wa hivi, kwa upande wako ni kuwa unafurahia sana. Hata ukiposti picha akitokea mtu anakutukana, basi kuna mashabiki ambao wameshajitolea kukutetea. Wakikusema vibaya watu, basi kuna watu ambao wanakuja kukuongelea vizuri, wanakusafisha. Kwa maana yake ukiwa na marafiki wa hivi, ni kujivunia kweli kweli, ni kufurahia maisha na kusema kwamba hapa nimepata marafiki wa kweli. Unasema kwamba Esma, Esma, Esma nakuita mara tatu. Wewe mwanamke ni mzuri, ila sasa kwa nini haudumu kwenye ndoa? Kwa nini huwa haudumu kwenye ndoa? Esma, kwa nini huwa hadumu kwenye ndoa? Sababu wanaume wanamchanganya, ndio maana naye anashindwa kudumu kwenye ndoa. Wasingekuwa wanamchanganya, basi angekuwa anadumu kwenye ndoa hizo ambazo mnazisemea. Wewe una maoni gani? Weka comment yako chini sitapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, inatokea alama kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. Kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati na kila siku. Mimi naitwa Kelly, ni mtoa taarifa wako wa kila siku. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Ciao. See you when you see me again.